Babe na mine, they are very faithful, truthful and wamejishindia our 10,000 Kenyan shillings. So Kevin Mugendi,
Yeah.
you can check kama imefika. Jina?
Susan Wageni.
Yeah. Si ni hivyo? Karo, see, I thought you'll be happy, guy. Oh, msana unalia kwa nini, Karo?
Mm.
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Hello, excuse me. Hi, habari zenu?
Nzuri sana.
Okay, naitwa Susan na nilikuwa nauliza kuna any shop mnajua inauza cereals?
Yeah. Okay. You can go up there. Uenda right ama left kwa mama Mora, hapo utapata usaidizi.
I hope si more expensive.
Si more expensive.
So niende side ya right ama left?
Yeah, left.
Left kwa mama Mwaura.
Kwa mama Mora. Hapa kuna supermarket iko hapa itakusaidia.
Oh, so ni hapa tu.
Yeah, ni hapa tu.
Ah, sawa, asanteni.
Yeah, karibu sana.
Okay, and kitu ingine, by the way, mi naitwa Susan na kuanga pale YouTube na naomba if you can subscribe to my YouTube channel muone kazi yenye nafanya na nita appreciate.
Yes. Yeah.
Tuko pale YouTube. You can check our videos na kazi yenye tunafanya.
Yeah.
Ikiwafurahisha, you share with your friends. Yeah.
So mnafanya nini? Najua mtu hupea watu idea ni nini unaenda kuwatch, tena usiende kuwatch hapo na mtoto ikiwa ni kitu si nzuri.
Oh, wewe wewe, hapana, hii nao unafaa kuwatch na watoto because it's an educative thing. So ile kitu naenda nikifanya saa hii, naenda nikichukua opinion polls, nikiuliza watu economy iko vipi on their side, at least mwenye ako pale juu anaweza jua what is happening kwa mwananchi wa kawaida, si ni kweli? So tuseme kama wewe saa economy inakupeleka vipi?
Economy ni mbaya.
Ni mbaya aje? Na kuna mwingine nimeuliza akaniambia ati economy iko sawa.
Unajua kila mtu tunasemanga kila mtu kulingana na life yake. Ukiwa mtu mwenye si employed, uko tu, kila kitu sahii ni expensive.
Hey, by the way, vitu ni expensive.
Unapata hadi unga ni expensive, hadi kupata job ni ngumu. Sasa economy si mzuri.
Si mzuri.
Yeah.
And you on your side, economy iko vipi?
Economy mbaya, house levy ziko juu, tax zimeongezwa, unapata kuweka hadi food kwa table balaa.
Ni balaa.
Ukienda hosi bado mambo iko juu juu kabisa.
Yeah. But we are hoping that things will be okay with time.
Yeah, things will be okay.
Si ni ukweli?
Yeah.
Okay, so hiyo ndio kazi yenye tunafanya pale YouTube.
Oh,
So you can subscribe and share with your friends. Si ni sawa na mnakaa vizuri?
Thank you.
asante.
Are you twins?
No.
Mnakaa twins?
No.
No, we are not.
You're not twins?
Yeah.
Ama nyinyi ni ma friends hadi mnafanana. Unajua marafiki akikaa pamoja wanafanana ama eh.
Haya, wanafanananga. Tunaambia si ni couple lakini.
You're a couple.
Yeah.
Msinidanganye.
Yeah.
For real.
Yeah, serious. Yeah.
Yeah.
Sasa acha niwaambie ukweli, mimi hata si mambo na serious nilikuwa nataka. Nilikuwa natafuta a couple wenye naweza zawadi today. And you guys, you are live on TV. Unaona uko mbele? Mko live on TV.
Wow.
Mshajiona kwa TV?
Bado.
Hamjaijiona kwa TV?
Yeah.
Hapana.
Sasa si leo ndio ile siku yenye mko kwa TV. Tell girl hello.
Hi.
Sasa mnaweza pigwa na marafiki zenu, mambo, ninyi naona kwa TV, ni nyinyi. So you're a couple.
Yeah.
What's your name?
I'm Caro.
Caro, and you?
Kevin.
Kevin.
Yeah.
Na mimi ni Susan.
Wow.
Sasa Kevin and Caro, you are a couple.
Yeah.
Si ni wazawadi hiyo 10K yenye nilikuwa na giftiana.
Ya kufanya mtu akifanya una zawadi, unajua na economy kwanza juu ni mbaya, unapea watu pesa ya wakifanya nini?
Sasa wacha nikwambie. Let me tell you something. You see my fans ama my followers ni watu wameomoka, wao economy haijawafinyilia and they have that heart of Gifting people and appreciating people. So wananiambianga, "Suzy, you know what, you're doing a good job. Enda kwa hii area, ukipatana na mtu mwenye ameingia kwa ndoa, juu watu siku hizi wako kwa ndoa, wenye wako kwa ndoa, gift them hii 10,000 Kenya shillings." Si yangu by the way, ni watu wametoa wakasema ukipatana na couple, gift them.
For what? Unajua sahii lazima uulize.
We want
For what?
For what?
Unaweza jipata ukitrend for the wrong reason.
No, you won't try, you will trend for the good reason. Ile ya kukua kwa ndoa. We want people, at least those young couples wenye wako pale, ama mtu mwenye anataka kuingia kwa ndoa jue, by the way, kuna true love na marriage can last. Si ndoa si eti ni ile oh kujaribu, hapana. Ni hivyo tu.
So ni kaya ku encourage.
Yes, we want to encourage wale watu wenye kwanza wako singles wengi sana, at least watamani kuingia kwa ndoa. Hata ukisikia unazawadi ukiwa kwa ndoa, mi naolewa kesho.
Lakini naona sasa utolewa for the wrong reason.
Ah, but hapana, lazima kwanza nitaangalia nione kama ni huyu mtu tunaweza endana na yeye. So guys, are you into it? I send you that 10,000 Kenya shillings.
Yeah.
We want to appreciate you, by the way. Si ati tunawapea ati juu mnahitaji ama no. Hata mimi mwenyewe sina. Ni sawa. So msione ati nini mwanze kushuku. Mbona Karo uniamini?
Kuna venye siku hizi mascam ni wengi.
Okay, Karo, vile nakaa hivi, vile nimekaa hivi, mtu wa Arsenal anaweza kuja kukukon.
Kwanza juu uko na Arsenal.
Sasa unani what, let me tell you right now, since tuchukue ligi, sisi hakuna advice tunaweza sikia kwa mtaa. We are the champion, we are the conqueror. Pesa tukikombe tuko nao, nilikuja na pesa. So musiseme siwezi kaa hiyo pesa. Karo, nikuweke thao.
Kwanza I think unafaa utume nijue ama ni then unajua siku hizi unaogopa mtu anaweza kutumia and then upate we mambo imekuwa mbaya, umeambiwa pesa ulitoa kwa fulani umtoe.
Okay. Ndio.
Oh.
Wow.
But sasa unajua bado iko kwa simu yako.
Sasa Karo, inakuanga hivi, terms and conditions to be followed. Ni siwezi kutumia thao alafu baadaye nikutumia ati 9000. Unajua kuna transaction na vile imeongezeka bei. So natakanga nikikutumia na kuwekea zote once. Sitaki hii silipa mdogo mdogo na kuwekea zote. So are you into it?
Kidogo tulizane.
Okay, consult your person. Consult.
Hiyo kuona ndiramwĩtĩkia.
Ndamwĩtĩkia.
Sasa.
Onake tũragia na mbere.
Mbona huniamini? Guy, mbona huniamini?
Guys,
Let me tell you, by the way, God one, walai, sit in our con. We usually gift people.
Okay.
I know maybe sijakuwa famous kwa kuzawadi watu, but just know I'm the only person in West Africa.
Tuko East na ameanza kusema West.
Skia, East and West. Skia, West, East and Central Africa. Ni mimi nazawadiana hiyo pesa tu. Ni very soon hata msikie maybe nimefika huko majuu na gift watu.
Walai.
Okay.
So ni sisi wa kwanza Afrika mzima kuzawadiana. What do you think?
Tuseme niko
Hata
Mkiwa wawili, si mmoja wenu, mkiwa lazima mkubaliane juu hii ni couple show.
lazima kaza nimuulize juu kinaweza umana ndio niambia nibidi nimrusha kwa ngori.
Ah, siwezi, trust you me.
Oh, ni sawa.
Ni sawa. I just need 10 minutes, then I send you that money.
Okay.
Are you into it?
yeah.
Thank you, very important. Karo, gai mwathani, mbona hutaki pesa yangu? Mungu nibariki na mwili basi. Maybe mnaamini wenye wamekula vizuri. But najua very soon Mungu atanipea mwili mpya.
Yeah.
Maybe ni juu hatuja kujua bado.
Sasa sipendi watu wenye wananijua, napenda wenye hawanijui. Ndio waende wasambaze hiyo habari.
Yeah.
Alafu director anasema tusonge mbele.
Yeah.
Oh, okay.
Because mnakaa vizuri.
Asante.
Mmetoka shughuli za wapi ama mmeenda wapi?
Tumetoka hospitali
Oh, msikii poa.
kwa kuangalia clinic.
Oh, clinic ya?
Yeah. I just expect. We are expecting.
Hey! Wait, pull up, pull up. You're pregnant?
Yeah.
Congratulations.
Thank you.
Ish.
Mungu, nakwambia zawadi.
Mhm.
Ona vile Mungu anawapenda.
Mhm.
Mumetoka clinic. Acha nikwambie, by the way, it's very rare kupata your partner akipeleka clinic. Wanaume anasemanga chukua.
Mhm.
Wewe ndio ukuja uniambie vile daktari amesema, but you are accompanying your partner.
Mhm.
It's a good thing, by the way.
Yeah. Thank you. Mhm.
Director, tukwaje?
Inabidi tuende sote.
Anasema tusonge mbele. Inabidi.
Yeah, inabidi.
Sasa si mnaona vile Mungu anawapenda.
Mhm.
Katoto sasa aka kanakuja na sahani, kikombe na thermos yake ya uji.
Thank you.
Tunaomba Mungu atupee cha kuweka.
Eh?
Unajua anaweza kuja na sahani iko empty.
Saa hapo sasa ndio hii sahani.
Mhm.
Unaona ukiona Suzi
Mhm. Mhm.
mwangaza.
Wow.
Sema mwangaza.
Mwangaza.
Sasa you said yeah?
Mhm. Kevin.
Kevin and Carol.
Karo.
Ningetaka tu kujua journey yenu tu kidogo.
Mhm.
Mlimeet your first time ya kuonana homondo homondo la.
Mhm.
Mlimeet aje?
Okay. Okay, first I was a boda boda rider. Nilikuwa naenda tu shughuli moja mbili, kapatana na mrembo hapa tukiwa na wajani home, kamrequest tu just a ride, kaona tu vibe yake na yangu inaweza. So tukiwa tu njiani nikamuuliza, "Hey, hey baby, how is your name? What is your name?" Niambia, "My name is Caro."
Eish.
Kamwambia, "Wow, I need a vibe with you." Kaniambia, "Hey." Tukaendaenda tu hivi kidogo kidogo, kumfikisha tu kwao mtaani, si kuchukua namba. Siku ya pili nikasema, hey, nimeachana aje na huyo mrembo. Siku ya pili tukapatana naye tu nikiwa shughuli tu ya kazi bado, hiyo tu ya boda.
Oh, you boda.
Kasema tu nataka tu kujua Caro kiundani
Kiundani ni chimba chimbe, nijue vibe yake maadili mwanzo ni wapi?
na ndani na nje.
Ndani na nje.
Mhm.
Sasa Caro, what did you love most about this boda boda guy? Na hiyo vibe yenye alikuwa anatafuta nayo, alikuwa mtu aina gani?
Alikuwa mtu mpole. Though at first sikumpenda.
You can't say that, Caro.
Yaani alikuwa na vibe.
Ni alikuwa na vibe huko idhaa yake.
Yeah, sikuwa idhaa. Though siwezi sema sikuwa idhaa yake, nilikuwa nilimmisjudge. Na sikiza kwanza kwanza, najua umezoea watu wa boda ni watu wa kuongea.
Oh.
So umepata mwingine haongei sana, anaongea tu kidogo. Sasa nilikuwa naona, ai, sasa huyu mwenye haongei. Sasa naona misjudge na mistake mtu kukuwa mpole for being proud.
Not reason. Yeah.
So ikaendaenda hivyo. Ikaanza tu kuwa tu ile ubeshte tu ya kawaida. Sasa nibebe nipeleke. So, lakini hata kama alikuwa ananikatia alikuwa bado ananilipisha bei. Hakuwa nibeba bure.
Wait, hauko unampea unamwambia leo kunywa soda? Wacha biashara ni biashara. You should not weka mapenzi kwa biashara.
Yeah, ilikuwa strictly business.
Walai.
Wewe umeniita nikubebe, kwa hivyo ulikuwa na pesa ya kulipa.
Strictly business. Hapo sasa, inakuanga hivyo.
So lipa bike wewe uende shughuli zako. So ikaenda hivyo tu mara moja moja.
Okay.
Saa zingine mnapatana, saa zingine hampatani, saa zingine unapata mtu mwingine wa boda inabidi ubebe na mwingine.
Ngine, lakini bado Caro naona ni wale watu wa okay, ni I'm into it but pull up nigga, not that fast, take your time.
Yeah.
Yeah.
Mhm.
And so far mmekuwa pamoja for how long ndio mseme okay, unajua haina haja tunalipa boda, wacha hii pesa tukue tuna save tuishi pamoja?
Mhm. Mhm.
Umekaa for how long?
Mhm.
3 years.
3 years.
Yeah.
Married for 3 years now.
Miaka 3
Yeah.
Yeah.
na munaendanishana
Yeah.
Yeah.
na bado love ni still fresh.
Very fresh.
Mhm.
Unajua nilikuwa nafikiria ati since you're expectant it's like ndio mumeanza mapenzi bado ni moto.
Mhm.
Miaka
No.
Hapana.
3.
Yeah.
Wow.
Mhm.
So,
Sasa miaka 3 nikuulize, mmebarikiwa na watoto wangapi?
yeah, ndio tuna expect.
Ndio mna expect guy.
Yeah. Mhm.
Ona how God works.
Mhm.
Mtoto miaka 3 alafu anawaletea baraka.
Yeah.
Nikadem mama nikasichana, nikaboy.
Bado hatujaenda scan.
Hamjaenda scan?
Yeah.
Eh.
Sikakikuwa academy mkaita Suzy ndio akaita Suzy Vibes.
Yeah.
Nasikia baba alikuwa anatafuta vibes, sasa mkaitwa Suzy Vibes.
Mhm.
Kakuja na vibe kama yangu.
Mhm.
Suzy itabidi atoboke kwanza.
Najua mzee anasema, "Hai, huwezi ruka mama yangu. Huwezi ukipatana na uruke mama yangu."
Lakini najua tutamwita Suzy ya kwanza, ya pili tupe ya mama yake.
Yeah. Mhm.
Oh, by the way, eish.
Ya pili tupe mama yake, lakini Suzy lazima kwanza alipia gharama.
Lazima, let me tell you, mimi kama Aunt Sue, consider it done.
Mhm. Mhm.
Kama ni kasichana, kama ni kaboi, ole wako.
Mhm. Mhm.
So lazima kwanza utoboke before tujue.
Si nimetoboka na hiyo 10K.
Mhm.
Yeah. Sawa. Ki bado haitoshi.
Si ndio? Nakuona, nakucheki.
Bado haijanunua hiyo jina vizuri.
Mhm.
Usijali, time itafika, si
Mhm.
Yeah.
ndio?
Yeah.
Na Mr. Man, 3 years kwa hii ndoa, ni changamoto gani unapitia as a man of this family?
Mhm. Okay. Challenge one is putting food on the table. Right now economy iko mbaya. Hustle si yuko hustle. Three, niko rento. Four, yes, we are expecting someone here. Kuwa hiyo stability ya kununua nguo ni nini hatuna, tuko hivyo hivyo tu. So challenge iko.
You have said you're not huko kazi ama nimesikia
Yeah, siko job
hauko job, umekuwa jobless for how long?
for two months.
2 months.
Yeah.
Ulikuwa unafanya kazi gani?
Kwa naenda kazi ya bike.
What happened?
Bike ikakuwa ngumu ngumu, hustle mafuta iko juu. Nikuandikwa nilikuwa nimeandikwa na hiyo bike. So napata challenge ya kulipa huyo msee ama huyo mtu mwenye alikuwa ameniandika. So ningeomba tu hata akiwa ningepata tu kahustle kangu ni poa.
Poa.
Mhm.
Don't worry. God's time is the best.
Mhm.
Harakishi na anafanyanga mambo yake kwa muda wake, si ni kweli?
Mhm. Kwa wakati wake.
And I know this baby, this is a gift.
Mhm.
Ushaiona wale watoto wanakujanga na baraka hadi unajiuliza Mungu.
Mhm.
So ilikuwa ni hivi.
Yeah.
Maybe you are questioning God, umuulize God, umenipea familia as a man, alafu tena kazi inapotea.
Mhm. Mhm. Mhm.
We are expecting that angel.
Mhm.
Unaona?
Yeah.
But Mungu atatenda.
Mhm.
Mama Caro, bibi, wewe ndio mama.
Yes.
Mhm.
As a lady, ni changamoto gani wewe unapitia kwa hii ndoa?
For now, mi ni housewife. So unaona sina income. So nategemea kila kitu kuletewa. Food, everything. Uko pregnant, uko na certain meals unafaa ukule. Sahii ni ngumu. 'Cause hata ile kuweka just chakula kidogo kwa meza ni ngumu. So inakuwa too tricky. Sasa zingine unapata juu ya yeye kukosa finances, mara zingine ako na stress. Mnafaa muende clinic. Kaa leo unaona tulikuwa tunaenda clinic, kila kitu saa ni kulipia. Kama hujalipia, wa hizo clinic tena ni noma.
Mm.
So inabidi aende hustle zenye amepata. Yenye tu atapata. Iwe ngumu aje inabidi. Hata ikiwa ngumu analipa pesa kidogo. Because usicheze umeshinda job ya mjei from morning, unalipwa punch. Sasa hiyo punch ni food, ni rent, ni nini.
Mambo yote
Mm.
Mna expect, mnaanza hadi kuulizana ama hatungefaa kupata mtoto saa hii.
unapata. Ulifaa mpate mtoto saa hii,
Mm. Mhm.
Sasa unaona
si kesho.
Mhm.
challenges zinaanza kukuja, mnaanza kusema hatu afford hadi meal yetu sisi wawili. So sasa kakikuja tena nako na kanaitisha diaper ndizo hizo nini, mnaanza kuona life imekuwa hard. Sasa zingine unapata hata in as much as mnapendana, mnaenda hivyo mnakosana kiasi juu unaitisha na hana. Na unajua lazima uitishe juu lazima uulize tunakula nini.
Yeah.
Saa ingine anakwambia hana, uko njaa, niko na ball. Saa ile lazima unajua hii si time yenye unaambiwa inama.
Mm.
Saa hii ukiinama ni ile tu ya huna otherwise.
Nikwambie kitu Caro, as a lady. Usiwahi kaa chini uanze kusema God, mbona ukanipea responsibility ya kubeba mtoto right now and I'm not financially stable. Unajua kuna mtu ako pale mbele, maybe ako na mali na atafuta mtoto. Mi husema Mungu, Ni upeana na ni anasemanga time yenye anakupea. Hawezi kupea task yenye huwezi manage.
Yeah.
Hawezi kuletea ati temptations zenye anajua huwezi overcome. So God knows that you, Caro and Kevin, you're gonna conquer. This baby atazaliwa akiwa healthy. This baby will never lack. It doesn't matter if you are jobless, both of you.
Amen.
Yeah.
Just know kanakuja na sahani yake.
Mm-hmm.
Na kanakuja na hotpot na thermos. Si sahani tu, kako na backup.
Yeah. Mm-hmm.
Si ati
Yeah.
Okay.
mnakula inaisha, no.
Yeah.
Mm-hmm.
And you remember me this day.
Thank you.
Niwaambie,
Thank you.
Mm-hmm.
never give up. Na msiwahi sema no, we didn't deserve to have this baby.
Yeah.
No.
Mm-hmm.
Hiyo mtoe kwa mdomo yenu. Na isiwahi kuja kwa mind yenu.
Mm-hmm.
Continue with this love, mpendane na mapenzi yenu, God atawakumbuka tu.
Mm-hmm. Yeah.
Yeah.
Si ni ukweli? Si kuna time ulikuwa kazi, same case applies to you.
Yeah.
Yeah.
Mm-hmm.
Yeah.
So mbona Mungu asiwarejeshe hizo kazi zenu?
Yeah.
Mm-hmm.
Yeah.
Sasa okay, so you being a loving couple, I would love people to learn from you. Kukaa kwa ndoa miaka 3, you are still with that person. Usiiona kitu mtu wako amekosa, unasema okay, wacha nitafute mbaba ama mama. So just hold on. God atakuja. Mom, I want you to look at that camera. Advise a young lady mwenye ako pale. She's like, mimi I don't believe in marriage. Marriage is a scam. Wazazi wa kitambo ndio walikuwa na love, sasa hakuna love. What can you tell them?
Oh, what I can tell somebody is love iko, bora ni make decision. One, marriage ina require a lot of patience, sacrifice, na most of all loyalty. Juu tena na usiangalia ati oh, beshte yangu ako na hii, mimi sina.
Mm-hmm.
Juu hiyo ni kitu ingine inatupea pressure. Ukianza kuangalia beshte yangu sijui ako na boyfriend, ako na pesa, mimi sina. Hiyo itafanya uanze kudharau huyo mtu mnaishi na yeye.
Yeah.
Na mi husema as long as somebody anakutreat right na hamkosi the basic food, the basic needs, itajipa tu siku moja. Because the most important thing kwa hiyo marriage ni peace.
Peace of mind. Si ndio?
Yes, peace of mind mkikuwa tu nayo, mko tu sawa. Mnaweza kaa chini mnaongea, mkipata mnashukuru, mkikosa bado mnaamini kesho itajipa.
Mnashukuru Mungu because tomorrow is never promised.
Mm-hmm.
Si ndio?
Yeah.
Yeah, and I say as long as you are alive, God hajamalizana na yeye.
I love that. As long as you are alive, God hajamalizana na wewe.
Yeah. God hajamalizana na yeye.
Ipo siku.
Siku.
Kevin, wanaume pale wako single, wanasema marriage, sahi tano freshi.
Yeah. Mm-hmm. Mm-hmm.
What can you tell them? Marriage ni kitu tamu.
Okay. Marriage is sweet. Just be honest to your woman. Responsible her. Kuwa mtu mwenye hana ukarimu. Yani be patient kwa mtu wako. Mpende tu na roho moja. Respect her. Just respect her. Be kind to her. Msikize juu tuko wawili, tusikizane. Changamoto ikija mpambane nayo juu na chini. And all kwa venye amesema, Mungu akiwa amekurausha leo ako na purpose juu yako.
Thank you.
Yeah.
So, najua leo si Valentine's Day.
Mm-hmm.
Valentine's Day alikubuyia nini? Usinidanganye.
Juu ndio nilikuwa ball ilikuwa bado ni kadogo. Tulishinda indoors.
Indoors.
Yeah.
But I love the fact that mlikuwa pamoja.
Yeah.
Unajua wengine wanakuanga shughuli.
Tulishinda pamoja.
Mm-hmm.
Hiyo siku hakuenda.
Hakuenda but alishinda na wewe.
Alishinda tu home.
Sasa Mr. Man, juu ulinama hiyo siku, make sure hii 10K ukipata kama huo ununulie mama.
Mm-hmm. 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 Yeah.
Na juu sasa hukupata nafasi ya kumwambia tu kitu tu mzuri.
Well, mm-hmm. Mm-hmm.
I want to give you an opportunity.
Mm-hmm.
Mwambie tu kitu poa. Ai, uko na bibi mrembo. Ona mpaka ako na mwanya.
Walai. Walai.
Watu wenye wako na mwanya wengine tunaenda kutengeneza lakini bado inakataa. Huyu ako nayo.
Inakataa. Mm-hmm.
Mwambie kitu poa.
Okay. Babe, as your man Kevo here, I love you so much and I usually tell you that more. Sijawahi pata mrembo kama wewe mwenye ananirespect, mwenye ananichukua kama mtu wake kiundani na kiinje. I respect you and I'm grateful to be with you always, and I will be with you always, all the time. I love you and I honor you and I respect you.
Thank you.
Yeah.
Sisi acha wivu.
Mi si wivu. Mi sinanga wivu na ndoa. Unaona mi na ndoa. Siwezi sikia wivu. Mi am so proud kupatana na young couples wenye wanapendana. 'Cause it's very rare kupatana na wao wenye wako truthful na marriage yao ni ya ukweli.
Wow.
Yeah.
So me I'm very happy for you. So I'm just ni hiyo vibe ya Mungu wangu anaundwa hajaimaliziwa.
Thank you.
Kwa nini? Kwani matope iliisha, mchanga haipatikani?
Walimchemsha supu.
So even you want to tell your man something good? Your hubby?
Yeah.
Baba, very soon aitwe daddy courtesy of both of you. Mwambie kitu poa juu ya hiyo bidii. Unajua pia yeye hiyo ndio bidii yake.
Chenye tu nitakwambia, najua ni mrefu wangu sasa lazima nisonga songe nyuma ndio anione.
Mwangalie. Ni mtu wako unafaa kukaa hivi.
So chenye tu nitakwambia, I love you, I respect you, na venye we hujituma juu yetu, 'cause mara moja unajua ka angekuwa solo life ingekuwa maybe easier, juu hata akinama anajua ameinama peke yake.
Yeah.
So I love you, I respect you, na naombanga God kila siku ukiamka akubarikie hiyo siku na urudi jioni ukiwa safe and sound, na 'cause that is the most important thing. Ikijipa ni sawa, tunashukuru. Isipo tunasema pia kesho ni siku, na mi ukuambia whether upate ama ukose, uko na home bado, urudi tu, rudi itajipa. Ukikosa tunakaa. So I love you and I respect you, and each day I thank God for giving you to me.
Yeah.
Hawa wataongeza kengine.
Maybe years down the line, si sai.
Unaona mapenzi ni hii. Karo. Eh? We make sure hizo 3 months zenye daktari nasemanga ume avoid.
Aya.
Next time nisipate na uniambie Suzy. Zawadi baraka ni mingi.
Nilijipata. Tunasemanga Mungu kupea kitu na time yake.
Ndio.
Akisema ni hivyo, hatufanye nini?
Ndivyo ni hivyo. Hapo sasa. So sitaki kukalisha sana.
Yeah.
Juu unajua mtu akiwa hivi tena umetoka nje, njaa inakujanga ni ile emergency.
Njaa.
Ushaiona ni emergency, hainanga knock knock.
Yeah, hainanga hodi.
Hapana, inajileta tu yenyewe. Alafu sitaki usimame sana. So unatoka clinic uende urest, pumzike and then we call it a day.
Yeah.
Yes.
But before that, mimi ni Suzy na niko hapa juu ya watu wa vibes. Wakaniambia Suzy, nenda kwa street, but kuna a small test wananipeanga tu a small test. You guys, you love tempting me. Umesave aje your person kwa simu?
Namsave babe.
Babe.
Yeah.
Umemsave aje?
Mine.
Eish, babe wa mine. Sasa tunakuanga na small test.
Yeah.
For you to qualify to win this 10,000 Kenya shillings, we have to know if you guys ni watu tunaweza waaminia hii 10,000.
Yeah.
How can we aminia you 10,000? Maybe umesikia fununu, hey, unajua aje Suzy kwa hii area, fanya hivi, tokea na msupa wako ama utafute tafuta njeri mtokee. Mjifanye ninyi ni couples, alafu sasa mchukue hiyo 10K. So lazima tujue kama nyinyi ni watu wa ukweli.
Yeah.
Yeah.
Si ni ukweli?
Yes.
Nitatoa simu tuone vile message yana. Nikipata umemsave mine, wewe babe, I send you that 10,000 Kenya shillings. Hivyo tu. Don't edit. Don't edit. Don't scroll. I'm the one who is supposed to scroll to check.
Yeah, okay.
Sitaki nipate babe ni mtu mwingine. Eh? Wa mine hata we nipe simu.
Pige. Oh no, sina simu, tunashare hiyo.
Amsinipange walai.
Tunashare hiyo.
Tunashare moja.
For real. Swear.
Yes.
I swear.
So you're using this one.
Yeah.
Both of us.
Nyinyi mnakaa mtafanya wedding mshikanishwe na pete moja. For real, you have been using this phone mkiwa pamoja for how long?
Yeah.
3 months.
3 months. What happened to the other phone?
No, yangu iliharibika ikapasuka screen. So badala ya akasema badala nikae mteja niweke sim card hapo.
Oh, hapa.
Yeah.
So hapa I have, kwani hii ni iPhone? Wait. Inabeba SIM card tatu?
Yeah.
I have to confirm. Kindly.
Yeah.
Nitoe.
Yeah.
Nitolee hii ya juu. Mimi sijaiona hii iPhone 19 inabeba SIM card tatu. Toa battery. Walai, director ona. Jesse. SIM card tatu. We, kwani iPhone 19 imefika Kenya? Si wadanganyi, mimi sijaiona hii iPhone ikibeba SIM card tatu.
Si tuko nayo.
Mko nayo?
Yeah.
Okay. So Safaricom ni mbili. Ni za nani?
Mmoja ni ya simu ni yake, simu tu ni yangu.
Na simu mbili ni ya nani?
Airtel.
Shika wa.
Airtel ni ya sisi wote.
Yeah.
Mko na joint phone, nini?
Tuko na joint SIM card.
Joint SIM card. Niwashie. We. Aki, I'm still in shock. Mimi sijui ina tatu. Mimi najua ni mbili.
Hapana, yetu ni tatu.
Tatu.
Kai, alafu, ama mko na triplet. Hapana. Ama mko na triplets. Okay, let's search for network. All right. Umesema umesave aje? Ulisema umesave
Nimesave babe.
Mine.
Okay. Ish. What was say? iPhone 19 ilifika lini? Na sijanunua. Sijanunua 17 na 19 ishatokea. Hey, yeah, God.
Unafaa upgrade.
Hey God, I need to upgrade.
Yeah.
What do you love most about your wife?
Oh, she's patient. For me, she is still loving, caring, emotional to everyone. I love her courtesy. She's beautiful.
Very beautiful.
Yeah.
All right. Imagine before ushike mimba. Sai kama umeiva na uko hivyo. Hey, no wonder huyu mtu alikuwa anajituma. Acha nikwambie kitu mrembo unajituma.
Wallahi. Wallahi.
Na wewe, what do you love most about your husband? Kitu tu, maybe one special thing about him.
He's hardworking. Anajitumanga sana. Na he respects me. Hata saa zile unajua wasichana tunakuwa na maneno. Saa zingine uko moody, hutaki kumuona.
Hutaki kumuona.
Ako tu anajikausha, anangoja mood zako zirudi back to factory settings. So yeah, na most of all ananipenda sana. Yeah.
Wow. I love that. Anakupenda.
Yeah.
Na nyinyi wenyewe mnapendana.
Yeah.
Si ni kweli?
Yeah.
It is there.
Lazima niangalie Airtel. Mama, Your last 3 digits ni?
Yes. Yangu? Oh, 043.
043.
Yeah.
Yako Kevo?
5, no, 765.
765. Okay. Nisipate. Mtu unaweza angalia upate ni mtu mwingine ameitwa babe. Mtu wa gas ameseviwa babe. Yeah. Let me take the mic. Najua watu wanatamaningi sana sauti yangu. So guys, msema ukweli, the moment you have been waiting for. Leo ndio ile siku Mungu anasemanga the right time. Nishaisikia the right time.
Yeah.
Timing.
Yeah.
Mama, uko how many, sorry to ask.
Yes.
Uko how many months?
6 months.
6 months.
Yeah.
Hii watu wengine jameni. 6 months na vile hata hujaharibika uso unakaa vizuri. Mapua ijakuwa kubwa. Hey, Mungu na yeye anakupenda. Wewe ni God's favorite.
Yeah.
Okay. So watu, let's say today tumepatikana. Since ni join Suzzy Vibes, nimekuwa nikizunguka kaunti zote. Ni vile tu sijafika places zingine. But I have never ever patana na watu wako loyal. Mungu, ama hizi ni signs. Hizi ni signs, ni kama future is bright.
The future is bright.
So watu, today we have found a couple wenye they are very loyal to each other. Wameseviana babe na mine. They are very faithful, truthful, and wamejishindia our 10,000 Kenyan shillings. So pesa imeenda, beti imeivana, imeungua. So pesa tuweke nani?
I will receive it.
So are you okay tukiwekea Mr. Man?
It's very okay.
Hey. Hey. Oh, hey. Naumia moyo wangu. But at the same time I'm so happy kupatana na watu wa 3 years and they are very truthful na wako faithful. So let us send them the money. We call it a day. Si ni ukweli? Niandikie namba yako. So mwenye uko nyumbani mnasemanga oh Suzy nini? Pere pere nyef nyef, tokea kwa street na mtu wako. Niwapee zawadi. By the way, sitaacha kugiftiana. Kevin Mugendi.
Yeah.
You can check kama imefika.
Oh. Yeah.
Umepata?
Yeah.
Jina?
Susan Wageni.
Yeah. Si ni hivyo?
Wow. So just received 10,000. Maybe.
Yeah.
Are you grateful for this?
Yeah.
Just save 10,000. Oh. Are you happy for this moment?
Yes.
Hmm? Me? Thank you.
Kwani you are not happy?
He's crying.
Guy, Karo. Karo usilie.
She is crying.
Tears of joy.
She is.
Karo.
She is crying. Maybe. Stop crying.
Karo, see, I thought you'll be happy. Guy. Oh, amesema unalia kwa nini Karo?
Oh.
Karo, stop crying.
Guy.
Don't be shy.
She's so happy.
Yeah, she's still happy.
I know it's tears of joy, guy. Kama mwacha kulia.
Alright. Thank you.
You're welcome. Si niliwaambia.
Yeah.
Me, I'm just so happy for this couple.
Yeah.
Mom, why are you crying?
Yeah.
Karo, ni nini unalia? Unalia kwa nini?
Because I didn't expect that. Life is hard at the moment. Na tumetoka clinic, nile mnarudi ati kwa nyumba hamjui mnaenda kula nini. So yeah, it's hard. 6 months alone, hujabuy hata anything. So hujalipia SHA, 'cause right now bila SHA it's you pay cash. It's very hard.
I want you to smile so that we can talk. Me, I don't like seeing people cry. Hey, yao. Mi sipendi watu wakilia.
No, it's not siliko ubaya, ni furaha. Because at least nimepata hope, tutabuy tu nguo kidogo, shopping kidogo, na at least zingine zilipe SHA.
Ebu wait, Karo.
'Cause
Mom.
Yes.
Ebu smile kwanza. I know it's hard 'cause you didn't expect this.
Yeah. Yes.
You never know why God amewaambia leo mwende na mtu wako clinic. Sijui kama mnaendanga na yeye the other time.
Yes, tunaenda kila clinic pamoja. 'Cause haujui utaenda uambiwe nini. Saa badala ukuwe like third party wa kufikisha message, inabidi twende na yeye. Plus pale utapewa first priority ukienda na husband, mnapitishwa tu kwa line. So sometimes and then it's hard. So unajua juu utaenda huko hujalipa SHA, bado ushinde sasa hatuna simu.
It's hard, nini hard?
So badala ushinde ukitafuta ako na nani, nimpigie nimwambie mara nimeambiwa nilipie hii. So inabidi niende naye.
So uende na yeye. So right now you have 10,000 Kenya shillings. Wacha nikuwe tu mdaku. What will you do with this money?
First of all, tutafanya shopping.
So Karo, right now juu 10K imewapata, mi napenda kuchimba, kujua. What will you do with this money?
Right now there's a lot going on, so tutajaribu kuiganisha kidogo kidogo, ka shopping kadogo,
What is going through a lot?
ka shopping kadogo ya food, juu kama hata tukitoka asubuhi hatuko tumekunywa breakfast.
Love, love, you showed me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.